We Carol Kim ambaye ni mke wake Karangu Muraya, nakwambia no matter what people said, hajaweza kubanduka pale kwenye mitandao ya kijamii. Haswa wakati ambapo tulikuwa tunaweza kumwomboleza Kagema, kuna watu waliweza kumshauri wakasema kwamba kwa sababu alikuwa anapokea a lot of words kutoka kwa watu wanaweza kumpasha, wanamsema vibaya, watu wakamwambia aweze kutake break kwanza, lakini imagine hakutake break. Na hii leo bado aliweza kupost. Na kabla sijaweza kueleza kila ambacho Carol Kim aliweza kupost manze, kama ni mara yako ya kwanza umeweza kujiunga nami kwenye account hii ya Director Dasi, make sure una subscribe alafu una ring kengele to turn on notification. Ndio nikiupload video kama hizi, imagine unakuwa among the first people to get to know what is happening. Na mnajua vyema udaku haitaki uzembe. That is why nakuambia subscribe no ring on kengele kuweka ile notification on. Wacha tuende kazi. So Carol Kim aliweza kupost na guess what? Aliweza kupost nani? Aliweza kupost the love of her life, husband wake, eh? Yani mtu ambaye anampenda kabisa, the special person. Aliweza kupost Karangu Muraya pale kwenye Facebook na akaweza kusema maneno fulani. Akaweza kuandika na kusema, "After everything we have been through, I just need to appreciate this man." Na kisha akaweka emoji ya love ya moyo hapo. We! Na akaendelea na kusema, "You are amazing, you are the best." Sijui wengine wetu tuliaiambiwa you are the best lini. Haya ni wewe mwenyewe unajua. Akaendelea tena akasema, "God sees all that you do and we do as well. May God keep you and protect you always. We are truly grateful for everything. God bless you for me." Akaweka kuweka hapo emoji ya kushukuru ama sijui ni thanks, na kisha emoji ya love, na akasema, "I love you Karangu Muraya." We! Nakwambia mapenzi motomoto guys. We! Nakwambia hapa sasa, na watu wakaweza kucomment kama kawaida, na nawaambianga kwamba information yote haikuangi kwa post, information inakuanga comment section. If you want to know what is happening, if you want to know how true things are na venye mambo yanaendelea, comment section. Na bila kupoteza wakati, wacha tuende comment section tuweze kujua watu nao waliweza kusema nini. Aha, na tunaingia pale kwenye comment section na by the way kuna comments mingi ziliweza kutokea pale, na Karangu Muraya hakuweza kudisappoint sweetheart wake, the love of his life, babe queen, hakuweza kumdisappoint. Akakuja hapo akaweza kucomment na kusema, "Thank you my sweet wife Caro," na akaweka emoji pia ya kilove hapo. "Thank you for standing with me and my family at our lowest." Kisha akaweka alama ya dukuduku. "Thank you for standing with my late brother when he was sick." Akaweka alama ya dukuduku. "I will never forget that kind act." Alama ya dukuduku. "May Jehovah fulfill the desires of your heart." Na kisha akaweza kumaliza na emoji ya love. Kuisha maneno. We, huyo ni Karangu, na watu wakaweza kureply hapo kwa post ama kwa ile comment ya Karangu, na pia lazima niweze kuwasomea. Kuna huyu ambaye anasema, "Karangu Muraya, rudia hii statement na useme I love you, kwani hujaona yake," na akaweka emoji hapo za kucheka. Anasema kwamba rudia hii statement na useme I love you, kwani hujaona yake. We, tuweze kuendelea. Haya, mwingine akasema kwamba thanks kwa kusimama na haka kamrembo, hata kama kameitwa majina mingi kama matato, sijui kamchawi, na bado nakapenda, love win. Aha, akaweza kumaliza hapo kwa Kikuyu. Na kisha kuna huyu mwingine anaitwa Lisa akaweza kusema kwamba Karangu Muraya, kuna watu wanaonanga hivi wanasikia kudedi. Glad siko opposition. Huyu naona anajua udaku. Huyu ameleta udaku by the way. Unaona anasema hapo glad siko opposition. Anasema kuna watu wanaonanga hivi wanasikia kudedi. You know what has been happening na mnajua chenye anajaribu kumaanisha. Wacha nifungue hii comment yake tuweze kuona nini iko hapa. Aha. Akaweza akaambia huyu akamjibu bado mwenye amesema hivyo, akaendelea akasema, "Who has provoked anyone?"
Do you know kuna watu hawatakingi hawa wawili waishi maisha yao? Everything they do something ati ni show off, mara ati ni kufilisha mwingine. Mnatakanga watembee na pazia. He, hapa nilijua kuna kitu. Hapa nilijua na anajibu hapa mtu anaitwa Shirutiti. Na Shirutiti hapa chini tuone ni kama alisema kitu ndio akajibiwa hivyo. Anasema kwamba aha, and that is why we should focus on them without minding about anyone else. That's my point. Oh, kumbe aliweza kusema hivi ndio akajibiwa hivyo. Aha, mwingine akakuja hapa akasema hehe, wakudumu atadumu tu, as long as they are happy that is all matter. That's what all matter. Yeah. Na mwingine akasema kwamba juu ya nini sasa social media pressure isiwahi kupea stress hata kidogo. Aha, kuna mwingine anasema hapo sasa mwenyewe mwenye anadai kukufa akufe sasa. We hapa watu nakwambia. Aya, mwingine akasema hapa where you find peace make it home Karangu Muraya. Wacha tuweze kuendelea na comments zetu. Aya, Betty Hamisha naye akasema I approve this message, meaning anakubaliana nayo. Na Nando Isaac pia akaweza kusema I love you too. Nando Isaac anasema I love you too, na akaweka hapo emoji ni kama sijui zinacheka ama zinafanya nini. We ni sawa tu, acha tuangalie watu walireply nini kwa Nando. Unajua Nando pia anakuanga na watu wanamfuatilia. Aya, mwingine akamwambia Nando Isaac Mr Simpson. Simpson. Aya, mwingine akasema Nando Isaac ni gani hizi umeanza mkuu? Mwingine akaambia Nando Isaac akeke emoji za kucheka hapo really. Aya, mwingine anasema wewe Nando nimekuita mara ngapi? Aha, mwingine akasema rudia. Mwingine akaambia Nando Isaac, chei leo ni love kila pahali. Aya, mwingine akasema you love Caro, akaweka question mark. We, acha sisi tuendelee. Aya, kuna mwingine anasema mama ulipita mtihani, congratulations mama. Watatii fainali na watapenda fainali. We, akanikumbusha wimbo ya watatii fainali. Aha, wa ni sawa, acha tuweze kuendelea. Then kuna huyu anasema he's a great man, Karangu Muraya. Carol Kim, I will always remind you that you stood in the test of time. You responded loudly through silence. That was my take home from you. Your silence was clear words that only few could understand. Carol Kim akaweza kumjibu akasema thank you. Alafu kuna mwingine anasema thank you for walking with him and for supporting him. Wow. Mwingine akasema what a tribute. Kisha kuna huyu anasema pia he is a great man. Aha. Alafu akamalizia akisema thanks to for standing strong with this man. Keep being strong girl. Alafu mwingine anaambia Carol Kim thanks for being a good pillar. You are just amazing. Na kisha kuna mwingine anasema my love for you Caro will never fade. Thanks for giving Karangu a shoulder to lean on. Na kisha kuna Milka Milka anasema every strong man like Karish needs a sharp girl like Caro. Na mwingine akamjibu hapo akasema absolutely. Na kisha kuna mwingine anasema you are the best my girl. Your wisdom is of another level. Ongeza maturity. You are blessed girl. Aha, mwingine anasema thanks for being his support system. Love you both sana. Na kisha kuna huyu anasema you have played a part of a wife incredibly. He's a great man and thank you on his behalf for always standing with him. Na kisha kuna huyu anasema blessings to you all. Na kisha kuna mwingine anasema kwamba good man this one Baraka. Alafu mwingine anasema every man like Karangu surely needs a woman like Caro. Congrats Caro, you have stood with this man through thick and thin, at his lowest and you covered him at his breaking point. Na kisha tuko na mwingine anasema nothing beats true love ya sure. Mwingine anasema hebu mwambie atu unblock. We, kwani aliwa block? Imagine mtu anasema hebu mwambie atu unblock. So ina maana kwamba huku comment section watu huongea mpaka sometimes wanafanya nini? Wanablokiwa kwa sababu lazima huyu Pauline aliweza kusema kitu akaweza kublokiwa. Na hata naona mwenye ameweza kureply hapo ameweka tu emoji za kucheka, yaani anahurumia Pauline kila ambacho alifanyiwa. Na kuna mwingine anasema and may God bless you too for being his peace and shoulder to lean on when everyone else was throwing words and cursing him. Na kisha kuna huyu anasema may the Almighty always bless you for standing with him during his tough times. Feel loved our Carol Kim. Aha, mwingine anasema much blessings to him.
He's a great man. Continue supporting his endeavors. Alafu mwingine anasema, acha niangalie comments za mwisho mwisho. Kuna huyu anasema he's blessed. Mwingine anasema kwamba good pillar, wisdom, wisdom. Mwingine anasema may he live long. Alafu huyu anasema a wonderful couple, God bless the Karangus. Comments tatu za mwisho. Mwingine anasema he's a system by himself, na kisha huyu anasema more blessings, na mwingine anasema I love Karangu Muraya and you Carol Kim sana. Kwa hivyo watu waliweza tu kucomment, wakaweza kuachilia comments zao pale kuhusiana na kile ambacho Carol Kim aliweza kupost. Aliweza kumpost Karangu Muraya na akaweza kuongea hapo maneno mazuri sana, na watu wakaweza kumcomment pia, wakaweza kusema yuko sawa, wakaweza kusema kwamba tunawaombea, na wakaweza kusema mambo mengi sana. Comments zilikuwa mingi, singeweza kumaliza zote, lakini kama kawaida, kama kawa, mimi huwa nawaambia kwamba I'm here for you guys. Kama si nyinyi, mimi singekuwa hapo, na nawashukuru sana pia. Thank you so much for the support, thank you so much for the subscribers. You are always subscribing. Na kama it is your first time to be in this account and you haven't subscribed, I just urge you to subscribe and ring the bell to turn on notifications so that whenever I upload more videos like this, you'll be among the first people to get to know what is happening. My name is Director Dusey. Bye bye.